Ndo mwalimu wetu wa kwanza nini? Wa praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo watatuongozea nyimbo ya kuabudu. Sasa huyu alikuwa mwalimu wa praise and worship, alafu binti yetu alikuwa mwenyekiti wa nini? Hapo vipi? Alafu Paulo yuko kwenye media anafundisha mtu media afu anasema hajaona. Haleluya. Mama Ariana. Karibu. Karibu. Alafu cha ajabu sasa. Siku ambayo ninafunga ndoa, tarehe ambayo ninafunga ndoa, mwaka ambao ninafunga ndoa, na wao hiyo hiyo siku wakaiweka kufunga nini? Sasa unajua sisi ni kitu ambacho tulijifunza wachungaji tunabeba mizigo mizito. Mimi nina msalaba wangu wa kwenye ndoa, na yeye ananipigia simu ananipatia. Yaani mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi nausahau msalaba wangu naanza kumtia nguvu. Usijali, itapita tu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba wapatie mic. Alafu hapo ndo mtajua. Naitwa Mwalimu Shedrack Stanleus. Stanislaus. Usishangae ni Msukuma. Stanislaus. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa Mzeru. Haleluya. Ni mwalimu wa praise. Haleluya. Pia amegusa mahesabu. Amen. Wasibu ama wasibu. Alikuwa na kichwa kama cha tulienda wote wasibu. Bwana Yesu asifiwe. Na alisoma ambacho nilisoma. Na hisi tulikutana chuoni ningetengeneza combination nzuri sana. Muunganiko. Maana nikipiga praise nitakuta mapepo. Haleluya. Sasa sasa nikuta chuoni nishafanya. Yesu nishatoka. Bwana Yesu asifiwe. Usimame. Usimame. Kama kwanza mtambulishe mke wake. Hata masuala. Bwana Yesu asifiwe. Usimame kwanza kutambulisha. Bwana asifiwe. Amen.
Huyo rafiki yangu anaambia siku zote. Kwa hiyo msiona ananitania hivi. Maana familia hii moja. Ananikumbusha kwa sababu pia anapenda kukumbusha. Amina. Kwa tumejikuta tunakumbushana vitu vingi. Ila kumtambulisha mke wangu anaitwa, simtaje jina, ngoja nimtaje jina mke wangu. Anaitwa mke wangu huyu.
Acha uje. Wewe sasa.
Wale ambao nimepewa ili niweze kuomba siku ya leo pamoja na mke wangu. Tunaposema mke wangu ni hivi. Unaelewa kwa John? Au unaelewa? Unaelewa Paulo? Wewe sasa sio mtume Paulo. Sawa? Maana yeye alisema? Alisemaje Paulo? Alisemaje? Maana ya kuoa alisemaje? Ameshajua, yaani anamjua Paulo wake. Bwana Yohana. Tunafahamu Yohana Biblia alisemaje yeye kwenye masuala ya ndoa akamshirikisha na rafiki yake Petro. Sawa? Kwa hiyo huyu anaitwa Naomi mke wangu, sawa? Mke wangu mzuri, mpenzi wangu, my sweet, anaitwa Ariana. Akageuka fizini ketu. Amen. Wasalimie kanisa kwanza kabla mama hajaongea. Mwambie Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Mwambie
Kamani.
karibu mke wasalimie, salimia, wasalimie. Tusipoteze wakati.
Bwana asifiwe kanisa. Nawapenda. Kwa wale msionifahamu, mume wangu ameshatambulisha.
Sawa. Sasa jana uende sasa ukakae ili nifanye unavyoniambiaga nifanye. Unajua? Naleta ibada. Nyosha mikono juu. Alafu kwa macho kabisa, kwa macho kabisa. Usitazame jirani, usisikize jirani. Wala usiniangalie mimi. Ni wewe tu Bwana. Nisaidie kusema ni wewe. Huku chini tuimbe kwa sauti. Wewe Bwana, ni wewe Yesu. Kwa sauti ya juu. Kwa sauti ya Petro ni wewe. Bwana ni wewe. Bwana ni wewe. Bwana turuti ni wewe Yesu. Bwana Tunarudisha mbele zako Mtakatifu. Atukulie Bwana utukufu ulio wako Bwana, tunarudisha mbele zako Yesu. Wastahili, wastahili Yesu, wastahili, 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 wastahili Yesu kuabudu wewe Bwana wa Bwana. Beba la madeko na mali panda kusema male male ya baba bosa kana male pikara bosa ribosa male bosa na ribosa kana male bosa male male karibu bosa male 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 bosa ribosa male bosa pikara male bosa kana ribosa kana male bosa ribosa kana ribosa
Asante Mtakatifu Mungu. Pokea maswali kwa ajili ya siku leo. Kusanyiko la watoto wako kutoka nyumbani kwako. Wewe peke yako unastahili Mungu. Asante kwa rehema yako. Upendo wako mkubwa sana. Uhimidiwe jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo hai. Amen. Amen. Ili makubwa. Baba zangu kwa Mungu kwa kila mmoja. Fanikisha maneno haya. Sema lakini kwa mtu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namcha Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi namcha Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo yule yule jana, leo, hata milele. Yesu Kristo yule yule jana, leo, hata milele. Hata milele. Asante kwa asante kwa kuongoza kanisa mchungaji wetu. Kurekebisha kanisa katika kanisa zima. Kajua kutengeneza kwa ajili ya hapa. Ni mkubwa sana. Kazi nzuri. Mpaka kesho na kwa kwa Amen. Tunashukuru sana kwa ajili ya huduma inaendelea. Na uliponiambia jibu na nikafurahi. Kwa sababu katika kubariki ni kazi inaendelea. Nibarikiwe sana ndipo Mungu wote na msonga mbele. Amen. Ndio kabisa kwa kabisa sana. Wengine wanaona kuwa kukumbuka mbele ya mtoto. Ndio sisi ndio kwa sana. Unapoona ndio kazi ya Mungu ni baraka. Haleluya. Watu wengi mnaona. Okay. Maana nilikuwa sababu kwa kukumbuka sana sana sasa. Hiyo ndio tuanze na kanisa. Amen.
Sana. Amen. Lakini kwa sababu Alisha Prophet ilifundisha mimi kwa nilikuwa natamani sana mtoto mjao. Nilikuwa naulizia sana. Sasa kama mimi nakuja na mtoto wa hiyo jambo kwa kwa baraka sana. Lakini ajabu nyingine kufundisha na yake na kumbe na yule rafiki yake anafundisha siku hiyo. Ndio nilipata mtoto kwanza kitu sio? Piga makofi siku hiyo kwa chama. Kuna Mungu sana mtoto kwa mkono cha jana. Sasa nisikie sana. Wewe ni mchezo. Amen. Haleluya. Kabla sijabariki mtoto, jambo la Mungu siku ya leo. Amen. Okay, Pastor, yo, mshika kufa. Utabiri leo. Kama leo ndio huko. Kama vile haleluya. Haleluya. Mimi ndio sema tofauti na Bishop Israel Mtula Mkonde. Niko Dar es Salaam karibu na pale kanisa pale. Kwa ndio church chuo pale hapa mbele kidogo. Upande kuna kanisa kubwa la Bishop Jacob siko upande huu. Kidogo tu. Karibuni sana kanisa. Amen. Amenikumbusha sana. Siku hiyo yote. Kibwana pesa. Amen. Leo ujumbe ambao Mungu anataka tushiriki siku leo unatoka kitabu cha Daniel mlango wa 6. Daniel mlango wa 6. Mlango wa 6 na sura yote. Tunakuja kufanya mtu vizuri.
Chini naenda nakuja naenda.
Daniel mlango wa 6 kuanzia mstari wa kwanza. Amen. Daniel mlango wa 6.
Yesu, haleluya.
Wangapi wana Biblia? Wangapi wana Biblia? Wangapi wana Biblia? Aidha kwenye simu au kwenye karatasi. Nisikilizeni. Watu wengi hawana Biblia. Lazima uwe na Biblia yako. Kisha watu wanakuwa na Biblia kabla ya mtu napiga simu mimi nakupenda. Kisha Wakristo na Biblia. Nasema kuna jinsi ya Biblia atakutoa Biblia. Na msipende sana za kwenye simu hizo. Kwa simu za watu wanatamani wachungaji na viongozi wa Biblia za karatasi. Hata kama za simu lazima wakisha Biblia kama Biblia. Wewe za karatasi za simu vizuri kuwa na Biblia yako. Tunaishi wakati mzuri sana tusipokuwa makini. Amen. Leo ndio kidogo kabla ya kusoma pesa pa kusoma.
Danieli 6.
Kabla ya kusoma nataka nikwambie ujumbe gani hili. Kuishi maisha ya ushindi. Huyu hapa nataka tushirikiane leo kuishi maisha ya ushindi. Amen. Daniel mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka 1.
Danieli 6 mstari wa kwanza anasema, nilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme milioni 120 wa juu ya ufalme wote.
Sawa.
Juu yao akawekwa wakubwa watatu. Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao watoe hesabu kwao, Mfalme asipate hasara.
Ndio.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, na mfalme akaazimu kuweka juu ya ufalme wote.
Ndio.
Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari mambo ya mfalme, lakini hakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyu tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Waziri wote wa mfalme na naibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako ewe mfalme atatupwa katika tundu la simba. Sasa ewe mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya, yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaenda nyumbani mwake, na maandiko na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa ukabili Yerusalemu, na akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya toka hapo.
Amen. Haleluya. Maisha ya nini? Ya ushindi. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya kushindwa. Hamna. Hakuna yeyote ambaye anapenda aishi maisha ya kushindwa, hapana. Kila mmoja anataka kuishi maisha ya ushindi. Hii ni shauku ya kila mmoja wetu. Naamini wewe unasikia ibada hii, upo mahali hapa, uko mbali, umeungana nasi katika ibada hii. Hakuna anayetamani aishi maisha ya kushindwa. Kila mmoja anatamani aishi maisha ya ushindi au kushinda. Haleluya. Nataka nifunze kwa Daniel. Nifunze kutoka kwa Daniel ambaye ni mfano mzuri sana wa maisha ya ushindi. Najua ni ujumbe mrefu. Nitakutajia machache ambayo yatakusaidia ili wewe uweze kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Jambo la kwanza, ishi maisha ambayo yani hayana lawama mbele za Mungu. Ishi maisha ambayo hayana lawama mbele za Mungu. Mungu ndiye chanzo cha kuinuliwa kwetu. Mungu ndiye chanzo cha baraka zako. Mungu ndiye awezaye kukuinua. Ishi maisha ambayo hayana lawama mbele ya Mungu. Nataka niwaambie, hiyo ni sababu kubwa ya mwanadamu
Weze kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Haleluya pendwa.
Amen.
Haleluya mpaka kule nyuma.
Amen.
Napendaga kelele. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda watu waitikie kwa kelele. Haleluya.
Amen.
Nakuitikia uko pamoja na Mungu. Amen.
Amen.
Kwa Mungu anataka uishi maisha ya ushindi. Ishi maisha yasiyo na lawama mbele za Mungu. Mfalme akataka sipata sana katika ufalme wake. Kwa akataka tuwe wazuri Mungu wapo mmoja. Amen. Mungu ni nani bado? Na Daniel ameelezwa sifa zake jinsi alivyokuwa. Pia ule mstari wa
Mstari wa 4 anasema, basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Haleluya. Daniel alikuwa mtu ambaye mmoja amesema kwamba aliishi maisha yasiyo na lawama mbele za Mungu. Mungu sana. Wewe ukitaka kutafuta anaposema Mungu wapi? Hamna. Hamna. Maisha ya Daniel yalianza kuwa maisha ushindi. Daniel 1:9 pale alifanya maamuzi. Aliamua. Akiwa kijana miaka 18 19 alisema sitajitia unajisi katika vyakula vya mfalme, alikataa kula na wenzake wale watatu. Hapo ndipo ushindi ulianzia. Unapofanya Daniel kumbe yote hii. Lakini maisha yake yalianzia pale. Ili uishi maisha ya ushindi, ishi maisha ambayo hayana lawama mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Ishi maisha ambayo hulaumiki mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hana lawama. Unajua ukija mpendo unashangaa ikiwa mmepatana na Mungu, ikiwa uko pamoja na Mungu, mnaelewana na Mungu, Mungu anakuangalia wewe. Nataka niambie. Okay, nilikuwa nazungumza kule Wamati. Ukisoma katika Isaya la kwanza kuna tisa sasa unasema kwamba mkikubali na kutii mtakuwa mema. Haleluya. Nikasema unakuwa mema nchi. Nani ambaye anasema Mungu? Taja mema yote, baraka zote za kweli ambazo hazina majuto zinatoka Mungu.
Oh yes.
Ishi maisha ambayo hayana lawama mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya. Na anasema Danieli hakuwa na hatia.
Amen.
Hakuwa na hatia mbele za Mungu na mbele za watu, hakuwa na hatia.
Oh yes.
Bwana sana.
Amen.
Maisha yake yalikuwa mazuri. Hakuwa na hatia mbele za Mungu. Hakuwa na hatia mbele za watu. Aliishi vizuri. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule mstari wa mstari wa 4, basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Kwa maana alikuwa mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni mwaminifu. Sifa nyingine, hebu uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mwaminifu kwa watu. Utaishi ushindi. Uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mwaminifu kwa watu. Ukiharibu uaminifu wako kwa Mungu, ni sana. Katika maeneo mbalimbali uwe mwaminifu kwa Mungu. Kanisa la Mungu, uwe mwaminifu kwa Mungu. Kwa maana kimoja ibada. Ibada kwa mwaminifu kwa uwe mwaminifu katika ibada. Haleluya. Okay, mfano tunatangaza juu ya nini? Juu ya atasema alisoma katika Mathayo mlango wa 6, Yesu pale amezungumza makuu matatu. Amezungumza juu ya ibada, amezungumza juu ya utoaji, amezungumza juu ya kufunga na kuomba. Lazima ili wewe uishi maisha ya ushindi, uwe mwaminifu kwa Mungu, uwe mwaminifu kwa watu, uwe mwaminifu. Daniel wakataka waone kosa liko wapi, hawakuona. Wakasema waone kama labda wamfarakanishe na mfalme kama shida. Ufarakane na viongozi wako. Haleluya. Jambo lingine la tatu, hebu ishi maisha mazuri na anayekuongoza au kiongozi wako. Au ni kiongozi wa roho au kiongozi wa serikali. Ishi naye vizuri. Amen. Haleluya. Huyu hebu ndio mstari, napenda mstari, nasikiza hapo. Ule mstari wa 4.
Nasema basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari ya mambo ya ufalme, lakini hakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Ndio. Haleluya. Haleluya. Wakamchunguza kwa habari ya ufalme, maana alikuwa miongoni mwa viongozi safi, hana dosari. Hii inapendeza. Sio tufike mtaani pa kuishi, waseme oh basi mkorofi sana bwana. Nifike mjini kwako tuone sura mzuri. Haleluya. Ndiye mnamwakilisha Mungu. Haleluya. Huyu wakaona hana kosa wala hatia.
Amen.
Huyu mtu aishi maisha mazuri, ishi maisha mazuri mbele za Mungu, mbele za watu, mbele za viongozi wako.
Oh yes.
Nataka nikwambie utainuliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya pendwa.
Amen.
Utainuliwa. Hata kama una ujuzi kiasi gani, hata kama una akili kiasi gani, lakini kama huna sifa nzuri, kuinuliwa sio rahisi.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Haleluya pendwa. Kuinuliwa sio rahisi. Mtano.
Mstari wa 5 nasema, ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu za kumshtaki Danieli huyu, tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Amen.
Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote wa mfalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au mtu awaye yote katika muda wa siku 30 bila kuwako kwa mfalme atatupwa katika tundu la simba.
Okay, basi sana. Jambo lingine tatu linalosaidia kuishi maisha ya ushindi, uwe na maisha ambayo ni maombi. Mtindo wa maisha yako uwe kwenye maisha ya maombi.
Maombi ni swala la pumzi. Mtu aliye hai huwa anapumua. Mtu aliye mfu hapumui. Hivyo hivyo Mkristo wa kweli, Mkristo aliye hai lazima uombe. Wewe sasa wewe uko hai au Mkristo aliye hai kama uombi? Hapana. Unakuwa Mkristo mfu au mgonjwa. Usipoomba, wapendwa, kushindwa kupo. Unapoomba ndivyo ambavyo wewe unajiunganisha na Mungu. Mkristo asiyeomba huyo ni Mkristo mfu. Kanisa ambalo haliombi hilo ni kanisa ambalo linaumwa. Niambie maisha ya Kristo. Yesu mwenyewe atasema katika Luka mlango 18 tunasoma wakati wako. Anasema yani tunapaswa kumuomba Mungu nini daima, au kumuomba Mungu siku zote au kila siku. Kwa nini Yesu anasema hivi? Inatupasa kumuomba Mungu kila siku daima. Mkristo ali hai, Mkristo aliye na afya lazima aombe. Lazima aombe. Napenda kanisa lenye afya ndio tunapangia maombi, usikose maombi. Maombi yana nguvu sana. Haleluya. Maombi ndio uhai wako. Ndio kuonyesha kwamba Mungu yuko hai. Unapozungumza na Mungu, kwa mfano, wewe yule mtoto ongea na wewe. Amzungumzi? Hapana. Kuna mahusiano pale. Unapozungumza kuna mahusiano, kuna mahusiano ndani. Hivyo hivyo, wewe uliyemwamini Yesu, wewe uliyemwamini Mungu, lazima uombe. Kwamba ni uhai. Ni pumzi kwamba uko hai. Daniel aliishi maisha ya ajabu sana. Hao wengine wanamuona naomba, wanamuona naomba, wanakosa sasa mtu. Tukimpeleka kwa mfalme, safi sana, hana kosa. Anatia yote. Anasema mweke mzuri, ni mwaminifu. Wanasema sasa tutafuta mambo tutafanya. Wanasema tumfanye na mfalme. Yule alipenda sana mfalme. Wanasema mfalme, tuweke sheria moja. Mtu yeyote asiombe kwa Mungu yeyote yule, au kwa mtu yeyote yule isipokuwa kwa mfalme. Wanatengeneza na mtu mmoja anaitwa Daniel ambaye anaomba kwa Mungu kwa kweli. Lifestyle ya maisha ya Daniel ilikuwa ni maombi. Amen.
Amen.
Amen. Kwa kanisa mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua ya kuwa yameandikwa, narudia. Hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa. Anasema Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kwa siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo.
Ukawa Haleluya.
Amen.
Huyu mtu anagusa yani ndio maisha yake. Lishakuwa alikuwa busy. Nisikize Mungu. Kuna mtu Mungu anataka kumwona leo. Haleluya.
Amen.
Unamwamini Bwana. Chunguza lifestyle ya maisha yako kwa pale mambo. Huyu Mungu ni mkuu sana. Lakini tujiwekee utaratibu gani? Huyu mtu sio kwamba alikuwa na cheo. Sio kwamba alikuwa na kazi, alikuwa na cheo. Na bado alikuwa anaomba mara tatu kila siku. Unaweza kwamba kama ilikuwa desturi yake. Ule mtindo wa maisha yake. Wewe mtindo wa maisha yako ukoje? Mtindo wa maisha yako ukoje? Unasema labda sio labda pita. Kuchunguza pita, mtindo wa maisha yako ukoje? Hii safari ya kutembea na Mungu lazima ujiweke mtindo wa maisha ambao ndio msimamo wako. Wengine hawana msimamo unaoeleweka, yani haueleweki. Wana msimamo gani? Yaani ajiweke pesa za kuishi. Ili uishi maisha ya ushindi, lazima uweke maisha yako, lazima yawe maisha yenye maombi. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu kila siku mara tatu anaomba Mungu. Haleluya, anaomba Mungu.
Amen.
Wewe mtindo wako ukoje? Mtindo wako ukoje? Unaelezaje watu wewe ukoje? CV ikoje? Ona CV ya mtu, CV ya Daniel kama ni maombi. Kila siku mangapi? Matatu. Wewe vipi? Tunashinda pale katika dunia hii. Lazima tuishi na lifestyle ya maombi. Yeye aliomba mara ngapi? Mara tatu ili tupate ushindi. Wakati wanataka kumwambia using'ang'ane na maadui, wewe ng'ang'ana na Mungu wako.
Oh yes.
Haleluya.
Yeah.
Watu kabisa kung'ang'ana na maadui, wewe ng'ang'ana na Mungu.
Oh yes.
Huyu jamaa tuone kwamba mfalme wanasingizia, wananiona hana hiyo yeye mbinguni. Mmoja alimkamata hapana miguu yake. Nane si nane si sita. Yule kaa anaweza kaenda pande zote. Akaenda hivi, akaenda hivi, akaenda kokote kuna kaenda. Sasa kaona jamaa. Moja. Mmoja kitu. Anasema alitafuta majani makavu akazungusha kwa duara. Alafu akaweka katikati. Akawasha moto na majani makavu pande zote. Kaa anaenda hivi, anaenda moto. Anaenda huku moto. Anaenda huku moto. Anaenda moto kila. Anasema akakaa katikati. Alafu ni maji pale mbele. Akainua maji juu juu. Ametulia. Juu amesema ameenda huko moto, huko moto. Kila kona moto sana kukaa katikati. Alafu amefanyaje? Ameinua macho yake juu. Yule mnajifunza kitu. Kama huyu mtu mnyama si mdudu. Anaona kila kona kuna moto. Hakuna majibu. Yeye anaamua kufanyaje? Kuangalia juu. Nami nakwambia ulipo, weka mtindo wako wa maisha uwe na maombi.
Oh yes. Amen.
Acha kung'ang'ana na maadui zako. Huku unashangaa huku moto, huku moto siku hii wewe omba. Daniel hata baada ya kujua kwamba imepigwa marufuku na mfalme amegonga muhuri kwamba kwa siku 30 mtu aseme kwa mtoto yule kwa mfalme, yeye akaendelea kama kawaida yake.
Oh yes.
Amen.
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 Unataka kushusha chini kwa staili ya maombi kwa maisha yako.
Amen.
Amua.
Hallelujah.
Amua. Na naona sababu kwa mchana anaweza kufanya makubwa sana. Amua, mtindo wako ukoje? Maisha mtindo maisha yako ukoje? Haleluya. Nimesoma mtu mmoja ambaye tumepata habari. Nisoma mtu mmoja. Mhubiri mmoja huko nchi nyingine. Yeye alikuwa hivi kila siku Jumatatu Nini? Jumanne naomba nini? Jumatano naomba nini? Alhamisi naomba nini? Ijumaa naomba nini? Jumamosi naomba nini? Jumatano nini? Kila siku kuna prayer item. Aliomba hiyo aliyojiwekea kwa mtindo wa miaka 14 mfululizo. Anashuhudia matokeo tu ya matokeo makubwa mno. Anasema yani ukijiwekea kama ni ujinga, jiwekea utaratibu wako. Daniel anaamua mara tatu, piga ua mara tatu, weka sheria ua mara tatu, nikataza namna gani mara tatu. Huo ndio mtindo wa maisha yangu.
Oh yes.
Huo mtindo gani? Huo mtindo gani? Maisha ushindi lazima tuwekee mtindo wa kuishi, hasa bali ya neno la kuzungumza Mungu, kuzungumza na Mungu, jiwekee lazima. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Moja ya ushindi usiku ni maombi. Unaanza siku. Unaanza siku. Usome nafikiria nani? Nani okay. Martin Luther. Miaka nyuma sana sio 500 na ngapi kule. Anasema bwana alitumwa na Mungu atoa kwa kushukuru. Anasema kama hajatumia masaa mawili kuomba asubuhi, usiku anashindwa sana. Kama hajatumia masaa mawili kuomba kabla hajaanza chochote, anasema alikuwa anashindwa. Lakini akitumia masaa mawili kila siku kuomba kabla chochote kile mshindi. Wapendwa, Kristo ni vita. Wokovu ni vita. Lazima tujiangalie eneo la maombi. Daniel aliomba mara tatu. Wewe mtindo wako ukoje? Mstari wa 10 na mstari wa 14.
Mstari wa 14 Biblia inasema, basi mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likatua. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, ewe mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Medi na Uajemi, isibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamletea Danieli. 16 hiyo. Anasema basi mfalme akatoa amri, nao wakamletea Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima,
Mungu wako unayemtumikia nini?
yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa tundu, na mfalme akaitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Watu kwamba wanasema wanakuweka sheria. Daniel akaendelea kama kawaida kufanya kwa mambo mangapi? Matatu. Wakaenda kumchungulia mbio. Wanasema bado amekaa sana naomba. Wasafame. Unakumbuka ile sheria tuliyoweka ya kwamba yani mtu asome kwa mtu wa Mungu aweze soko kwako. Sasa yuko mtu mmoja anavunja sheria yako. Daniel alipoambiwa Daniel, mfalme alihuzunika sana. Kwanza hakujua kwamba ile sheria umetunga ili mtume Daniel. Hakujua. Kama angejua asingependa. Alimpenda Daniel. Haleluya. Usiwe na ila mbele wanaokuongoza. Haleluya. Uwe na usafi mzuri mpendo, utainuliwa.
Amen.
Haleluya, utainuliwa.
Amen.
Mimi kwa wewe ndio kwa miaka. Usitafute magomvi na watumishi wa Mungu, viongozi, wanachunga na nini. Hivyo vile wasumbua watu. Unasikia? Unasikia pale haleluya. Haleluya pale inakuharibia. Daniel sasa mpaka mfalme mbona unaumia. Unajua unapopambana kwa kiongozi, unapoguswa na wewe anaumia kiongozi. Oh. Oh.
Hello.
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 Nasema mmoja wa Uganda, kumshika mmoja anatembea kwa Dar es Salaam. Akasema bwana, kumshika mmoja kama anahamia kanisa lingine. Ile mshika kumsumbufu. Anasema akaambia mchungaji yule alikuwa na nani na mchezo oh. Sasa mbona mshika baba amekuja kanisani kwa anahamia? Akasema bwana, endelea wewe, msaidie kumchunga bwana, na wewe endelea nisaidie. Yaani kama mzigo umetoka. Ndugu yangu nisaidie wewe kumchunga. Sio hivyo. Mtu asikie bwana. Kuna mtu anatoka hapo. Sio? Asikie. Mfalme dunia alipojua kwamba kumbe ametunga hila kwa ajili ya Daniel. Sasa amesema ni mkubwa sana napenda. Anasema Daniel, huyo Mungu ambaye unamtumikia daima. Haleluya. Haleluya. Huyo Mungu ambaye unamtumikia daima atakuokoa na hao simba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ushindi wako. Ushindi wako ni utumishi wako kwa Mungu. Utumishi wako kwa Mungu. Unamtumikiaje Mungu? Hello. Wapendwa, msione utumishi kwa Mungu ni sifuri, hapana. Mungu anapotoka nyumbani, wengine wanalipa daladala, mnalipa daladala, mnalipa pikipiki, unakimbia ibadani, unasema ile hapana nisaidike. Wengine wanahangaika na vyombo na nini hapo, sina viti, kuweka mambo sawa, sawa. Mungu anaona. Haleluya, Mungu anaona. Acha mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu. Jiachie, mtumikie Mungu, sio jambo baya kutumikia, msikie mzigo. Wanashoboka, kutumika kwenye dini huko. Kwa sababu kwa ndio kwa kanisa kwa nini unafanya nini? Basi mimi naimba. Muone kama tena. Wewe ni pagani. Unafanya kwa sababu nionyeshe, usipofika pale kama tafanikiwa. Wewe sio utumishi. Ndio tamaa hajaokoka. Unafanya huduma yote hapa kanisani, fanya kwa Mungu. Fanya kwa nini? Kwa Bwana. Fanya kwa nguvu zako zote. Daniel, huyu mfalme alijua. Nafikiri kwa Mungu anaomba mara tatu. Nafikiri alijua. Alijua Mungu mtumishi wa Mungu alijua. Ndio maana huyo Mungu unayemtumikia daima atakupa na shiba. Je, wenzako wanajua unamtumikia Mungu au unikuza huko mwasema nenda pesa siku kutumika tumikia Bwana. Nenda ibadani. Fanya na haya. Kuna vita. Tumishi kwa Mungu kwa sana. Hata mfalme wajue, unafanya fiskani wajue, unajua wajue, ndugu zako wajue. Haleluya. Nilikuwa naongea juzi sana, nasema nyie vijana. Wengine wanatangaza nikasema sikizeni, mwambie na hao wazazi wenu kwamba mmeokoka. Mwambie na sasa kanisa kwamba mmeokoka. Mwambie na kanisa hakuna pombe. Na mwambieni tunataka ni kama pale sio na mapombe, mapambe yanacho mko kanisani. Mwambieni msimamo wenu. Kama hata basi nataka kufundisha tutakunywa maji, inatosha. Haleluya. Waambie wajue msimamo wenu. Wengine hawajui hata wazazi na ili kanisa kuona, mnamtumishi Bwana sema.
Wanajua sana kuna ibada moja mbili tatu, watu wajue. Bwana afisa. Amen. Mfalme alijua kama ni mtumishi wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya. Kama unataka uishi maisha ushindi, mtumikie Bwana wasiwasi. Wasiwasi. Kwanza hili kabisa, mpaka jamaa anafungua nini? Dirisha mchungulie vizuri. Ai, Bwana omba kama kawaida yake. Amen.
Amen.
Amen, wapendwa.
Amen.
Mstari ule wa 19.
19.
Kama nimaliza.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka kwenye lile tundu la simba.
Okay.
Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akamwambia.
Kwanza ungeuli pale. Yaani mfalme atakuwa vizuri ndio. Na kuwakimbiza kwa sababu mfupi. Yaani mpaka mfalme amehuzunika. Yaani mpaka anamtupa anachunga simba anahuzunika. Anarudi kulu, yaani mpaka anahuzunika kabisa. Hana raha. Si vile havipendelea. Kwa nini? Yuko mtu mmoja ambaye ametupa kwenye tundu la simba kwa na mfalme hana jinsi. Sema kwa hana jinsi. Lakini usiku ule stress zote zikakoma, anawaza mtu mmoja. Haleluya. Haleluya pendwa.
Amen.
Haleluya, anawaza mtu mmoja. Kwamba yuko mtu nani? Sio ameuliwa, sio ameliwa, sio amefanyaje, anakosa amani. Kwa hivyo, iki Bwana. Haleluya. Haleluya, Bwana yeye mtumikie Bwana. Huo ndio ushindi wenyewe wa maana, mtumikie Bwana. Mwe baraka na kwa wakuu, kwa viongozi wa baraka ni ushindi. Haleluya, ni ushindi. Acha kugombana madusa kupoteza muda bure. Wala ng'ang'ana kwenye magoti. Haleluya. Uko na ushindi. Nani alifanya hivi? Nitana maisha yenyewe.
Amen.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, mimi hapa
19 anasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka kwenye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai.
Oh, haleluya. Unaona kama mfalme mpagani kabisa. Anasema Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai. Ushindi wako mwingine ni ufahamu kumjua yule unayemtumikia. Nimependa hii. Bwana, sio kwa sababu prophet alipo wa mji ibada. Hapana, si jambo la Mungu tu.
Oh yes.
Nasema mchungaji kuna watu katika kanisa. Unaona bishop, ukipenda kusionaga kwa sababu kia kwa hapana. Niambia niombea kwa force. Haleluya. Nisikilize, kanisa lilo hai. Kanisa lilo hai. Hawajamwajiri mchungaji ili afanye huduma kwa niaba yao. Bishop anasema mazito. Kanisa lililo hai halijamwajiri mchungaji afanye huduma kwa niaba yao. Sio ng'ang'ana hapo sio sio tangaza matangazo, sio fanya nini, kuna kitu kuhusu na nini. Kwa nini hapana? Sio ndio vitu pale nini, alafu Kristo amekaa. Yesu kanisa. Hello, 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 hello. Sio okay. Sio tunapata vitu mbele. Sio mpaka sema jamani sogeni huku. Wako mashemasi mnapiga watu kaa hapa kaa hapa kaa hapa kaa hapa. Kazi yake. Kanisa la kweli hai halijajiri mchungaji afanye huduma kwa niaba yao. Wao kanisa lililo hai, Kristo hawaji kumtumikia mchungaji.
Oh yeah.
Wanakuja kumtumikia Mungu. Haleluya.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hawaji kutumikia prophet hapa, kutumikia bishop hapana. Wote tumekuja tutumikie Bwana. Haleluya.
Amen.
Unapiga kinanda, unaimba, unabeba kiti, unatangaza, unafunga taka, unafagia, unalinda, unafunga mlango, wote wote tutumikie Bwana. Haleluya. Ile ndio kanisa hai. Acha watu wanamtumikia Mungu.
Oh yes.
Na moyo wako ujue hivyo na akili zako zijue. Unapoinuka katika huduma yote, ukatumikia Bwana. Wewe pia picha. Sio? Unaona sio miaka gani fulani hapo sio? Ulikuwa mwembamba mwembamba. Mbona kama wewe mwenyewe ulikuwa akashangaa. Tumika. Wewe ndio ndipo na sasa. Nakumbuka vijana kwa mwanadamu. Tumikia Bwana kama msaada leo. Wengine mnaomba kwa nguvu. Haleluya mama.
Amen.
Hama ni nguvu pia.
Oh yes.
Wengine ni nguvu ziko pale.
Amen.
Tumikia Bwana. Mfalme anawaka moto. Kwa jina ya Bwana. Anasema Mungu wako. Haleluya, Mungu wa kweli. Na kwa Mungu mwingine, jua Mungu unayemtumikia. Siku za leo mtasikia vitu vingi sana. Lakini ushindi wa kweli kwa Mungu wa kweli mnamtumikia. Nataka usikize, mnamtumikia Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya, wa kweli.
Amen.
Upepo utakuja mwingi mwingi, vituko vitakuja vingi, wewe simama, tumikie Mungu wa kweli.
Amen.
Haleluya. Endelea tumalize.
Mstari 20. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unamtumikia daima hawezi kukuponya na simba hawa? Anasema, Mungu wako unamtumikia daima unaweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ewe mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake na amefunga makamba ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nimeonekana kuwa sina hatia, tena mbele yako ewe mfalme sikukosa neno.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasema mfalme amesema sasa. Mbele za Mungu sikuwa na hatia. Na mbele zako wewe mfalme, wewe mfalme sikukosa neno. Sasa Mungu ametuma malaika kafunga. Funga mlango simba wako hizo. Kwa nini? Sikuwa na hatia mbele za Mungu. Sikuwa na hatia mbele zako, sikuwa na hatia. Wapendwa, wewe ni mshindi. Haleluya, wewe ni mshindi. Hebu uwe na mahusiano mazuri na Mungu. Uwe na mahusiano mazuri na watu. Uwe na mahusiano mazuri na watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na huyu yani angesema, yani msikilize, hata kama ni mfalme, asikufarakanishe na Mungu.
Amen.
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 Akifika lengo la kusema abudiwe yeye, sema hapana. Yaani alikataa. Haleluya. Yaani alikataa. Kuabudiwa mfalme alikataa. Akasema Mungu wako unayemwabudu kweli. Sasa sikiliza, Mungu ametoa malaika zake. Na akafunga nini? Akamsha sasa.
Mstari wa 22.
Inaposha
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu waliomshtaki Danieli.
Wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao. Na wale simba wakashinda wakavunja mifupa yao vipande vipande kabla hajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akaandikia watu kwa kabila zote na taifa zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Nimeweka amri kwamba katika mamlaka zote ya ufalme wangu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai kudumu milele. Ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. 27. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyeponya Danieli na nguvu ya simba.
Amen.
Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario, katika enzi ya Koreshi Mwajemi.
Haleluya. Haleluya pendwa. Maana maneno anatamka. Yaani nikuambia wewe usijaribu kupambana na maadui. Wewe ng'ang'ana na Mungu.
Amen.
Wewe sana. Ng'ang'ana na Mungu, usiangane na maadui. Maadui hawa wakakamata. Yaani pamoja na wake zao na watoto wao. Hiyo jambo. Kuna wengine wanafanya yanaumiza familia zao.
Oh yes.
Ukimtumikia Mungu na familia yako itabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wana kwenda kinyume na Mungu na familia zao zinalaaniwa. Hii jambo la ajabu sana.
Oh yes.
Na kufundisha leo ushindi wako ni kutoka kwa Mungu.
Amen.
Amen. Ushindi wako kutoka kwa Mungu. Na wale kwamba basi watoto wale wakawararua. Kinachoinua mpaka watoto. Usalama wa watoto wako, usalama wa uzao wako ni yule Mungu mtumikia.
Amen.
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 Haleluya. Sio bure, watainuliwa, watabarikiwa, watakuwa wakuu kwa sababu wewe mzazi unamtumikia Mungu wa kweli na Mungu atakukumbuka. Haleluya.
Amen.
Atakukumbuka kabisa. Na anasema natoa tangazo. Kutambua hapa misingi ya msimamo ya ulimwengu. Inapindua maombi. Sasa niwaambie. Mmesikia kile nyinyi wewe piga magoti kwa Mungu. Sasa sasa natangaza. Sasa asubiri tena kitabu cha sisi sisi wakati hapana, sasa ninatangaza duniani kote. Atakaye mtu. Yaani hakuna Mungu kama Mungu wa Danieli ambaye anaokoa namna hii. Huyo ni Mungu kweli. Natangaza mataifa yote. Anasema dunia nzima. Unajua kwa dunia nzima. Napenda uwe ushindi. Haleluya. Unataka uone ushindi katika maisha yako. Mungu anakushindia. Mungu mwaminifu.
Amen.
Daniel alishindiwa. Na Mungu anakushinda hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anakushinda Mungu.
Amen.
Hebu ishi maisha yasiyo na Mungu. Ishi maisha ya Roho Mtakatifu. Ishi maisha ambayo ni uaminifu. Ishi maisha ambayo ni kutumikia Mungu. Ishi maisha ambayo usiandike pamoja na kiongozi wako. Mtumikie Mungu, mjue Mungu mtumikia. Ishi maisha ya maombi. Utaona ushindi katika maisha yako.
Amen.
Hebu stari na Mungu, una ushindi mkubwa.
Amen.
Amen. Mungu simama kwa watu. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Ishi maisha hayo. Mtu wa Mungu, una ushindi wako. Mimi leo maomboleza hapo na haya. Ili wenyewe. Ushindi wako kwa Mungu, kwa Mungu, kwa Mungu. Na mimi mshindi wewe, na mimi Mungu wewe. Na Mungu maomboleza hapo. Maomboleza hapo, ushindi wako. Tuishi pamoja. Baada ya ndani ya kwako kwa mchana mzima. Tena maombi. Wewe watisha usiku. Usiku kutoka Mungu. Hakika Mungu anatupenda. Baada ya watoto naye. Hata kutishia kabla ipo na basi maisha yake. Kila sasa shughuli za maisha yako. Mtindo wako maisha yako. Bali mzima maisha. Nataka wewe mfanye. Ili mtu kwa Mungu, kwa Yesu mfanye. Nataka maisha ya Mungu. Kila ambacho Mungu amesema wewe. Ndiye Mungu Mungu.
Sina mwingine, sina mwingine,
Kuanzia sasa moto Mungu Mtakatifu ushikie kazi zote za shetani, vifungo vyote nakataa kuanzia leo. Ee Yesu Kristo, achia ndoa juu ya maisha yangu kuanzia leo, kuanzia leo. Ee Yesu Kristo, moto wako, moto wako awe juu yangu. Wakushikia kila kazi ya hazina nafasi tena maisha yako. Yuko huru kwa Yesu Kristo. Katika Yesu Kristo.
Naitwa Stella Mansi. Kwa majina naitwa Stella Mansi.
Asante Mungu wakati mzuri kwa neema pekee. Tazama familia imeleta mtoto wako kwako. Yesu Kristo kuleta duniani. Na sasa tuwe kwa mwisho wako mtoto wa kwanza nyumbani kwako. Bali hii Mungu abariki. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba na mama, ukiwa mashamba za Mungu, wewe ndio wangu kusema Mungu. Je, mkubali kwamba mlete mtoto wenu kwa Mungu ili Mungu amtumie anavyotaka katika maisha yake kama vile mshindi Mungu. Je, mtakuwa tayari kuishi maisha ambayo kwalo kwa mfano mtoto wa Mungu katika maisha ya Mungu Mungu. Basi tumepewa kitabu yote iliyo kabisa. Wanafunzi wake wakawakemea. Yesu alipoona alikuzwa sana, akamwambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu wao. Amina ndio. Yeyote asiyempenda ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akapitia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Baba Mungu nakushukuru kwa jina la Yesu Kristo hai. Baba kwa amani na mshikamano. Mtoto na Mungu na familia mtumishi wako. Mweke Yesu mke wake Bwana. Baba nakushukuru sana. Nakushukuru kwa mbinguni. Bwana wewe nipatie mzao. Bwana mshukuru Bwana. Ninamwombea mtoto. Nimeweka kwa mfalme mbinguni. Gusa mtoto mfalme milele. Mponye na magonjwa. Mponye kwa kila aina. Ninamwombea kuwa. Ninamwombea kuongezeka. Ninamwombea kila Mungu yake. Bwana msaishe wewe. Ninamwombea na kabisa kusema kwa mfalme mbinguni. Ninamwombea roho. Mpushe magonjwa. Mpushe mbinguni. Mpushe baraka za Bwana. Mpushe kujua Bwana. Akupende mfalme mbinguni. Akumpende milele. Awe baraka kwako Mungu. Baraka kwa wazazi wake. Baraka kanisa la Mungu. Baraka familia yake. Kwa Tanzania na kimataifa. Ninamwombea baraka kwa Mungu. Ita Baba. Nimeweka mfuko katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu nashukuru kwa baraka zako. Mungu naomba neema yako juu yao. Mpaka Mtakatifu wote hao. Wabeba kila kwa mtoto. Wafunge mtoto mfalme mbinguni. Chochote kitaka kwa mtoto Bwana. Naomba wapatie Mungu. Baba atabibu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante kwa mfalme. Mungu ibariki sadaka hii. Bwana ile sadaka kwa mtoto shamba madhabahuni. Inayombea sadaka hii. Anaenda maisha mtoto. Na wengine kwa watoto wazaliwa na mkono mlango baraka za Mungu yao. Asante kwa mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Anashangilia. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima wa Kristo.
Yesu.
Tunashukuru sana. Asante sana kwa baba. Asante kwa ajili ya kuja kutumisha siku ya leo. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema mengi. Haleluya. Tuende sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya wachungaji, katibu tangazo la sababu sana. Lakini kuna wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji kiongozi yuko Malawi, tarehe kurudi tarehe 1 Julai. Tunategemea kurudi. Bwana sifa. Kwa siku kipindi moja moja, ameenda kuripoti kazi mkoa wa Morogoro. Yes. Amepeleka halmashauri kule kama afisa maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Ameanza safari, safari usiku. Kwa hiyo atakuwa Morogoro, kesho ripoti. Baada ya kuripoti safari kwenda wapi? Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa. Haleluya. Pamoja na barikiwa. Haleluya. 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 Mungu ni mwema. Amepatia kazi kabla hajamaliza masomo ya chuo. Sasa serikali anaye kwa sababu malizia miaka mwisho chuo. Ndio ameanza Ijumaa. Kwa maliza tu mtihani Ijumaa sasa. Jumatatu anaendelea mpya. Haleluya. Na mnaona kwa kwa Mungu ni kila sana kwa Mungu ni kufanya. Aitwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, kwenye sadaka yako. Nizungumzie sadaka yako. Zungumza juu ya sadaka yako. Yaani wakati wa yetu. Zungumza juu ya sadaka. Usitoe tu bali uitoe. Weka neno ndani yake. Zungumza, zungumza. Ndio pesa yake yake. Wala usitegemee. Sisi kwa sana na shukuru. Na kisha sasa. Na kisha kwa kwa kwa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. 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 Amen. Zaka fungu la 10, zaka fungu la 10, zaka fungu la 10. Kama hujaweka jina lako, weka jina ndani. Sema Baba, asante kwa upendo wako. Neno lako linasema, leta zaka kamili ghalani. Leta zaka ghalani, ili kama chakula katika nyumba yako. Nikakupa kwa ajili hiyo, wasema Bwana majeshi, mbona kama sitafunga madirisha mbinguni na kumwagia baraka hata isipo nafasi ya kutosha, au la, naomba nchi yangu utakemea ilani, wala hataharibu zao la mbegu yangu, wala mzabibu wangu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, wasema Bwana majeshi. Na mataifa yote wataniita heri, maana nitakuwa cha kupendeza sana, wasema Bwana majeshi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Wakipokea kila atakapogusa kazi mikono yake katika jina la Yesu. Achilia ulinzi juu yao, achilia ulinzi juu yao katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu hai, acha mataifa wakaone heri juu yao, wakaone heri juu yao katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe na kupumzike, wasiharibike katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Amen. Shukrani, shukrani. Kuna mtu hapa anasumbuka na mgongo. Mgongo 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 unamsumbua sana. Naomba kuuliza ila daktari na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio kugombea njoo mbele kugombea. Haleluya. Kumaliza ungana na mshukuru kugombea. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya neema yako. Katika jina la Yesu. Nakuja kushukuru. Neema yako ni kubwa. Matendo yako ni makubwa. Wema wako ni mwema. Na kabisa kusema asante. Katika jina la Yesu. Njoo kupokea. Baba, nikushukuru sana kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya neema yako. Mungu aliye hai, ulipo jana, kama moja kushukuru katika jina la Yesu. Kwa sababu ukisoma imani hata kusema asante. Kwa kusema asante katika jina la Yesu. Kwa kusema asante katika jina la Yesu. Imani yako imani yako ionekane. Imani yako ionekane. Imani yako ionekane. Imani yako ionekane. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu pamoja na wao. Kwa maisha yao katika jina la Yesu. Ithibitisha imani yao katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Uzima wa Kristo. Uzima wa Kristo. Uzima wa Kristo. Uzima wa Kristo. Haleluya.